Malengo bila mipango hayatimii. Mipango bila malengo haitekelezeki. Ndiyo maana zamani wafalme hawakwenda vitani pasipokuwa na mipango makini, ili wasije wakashindwa vitani. Tena watu hawakujenga minara duniani pasipokuwa na mpango makini, ili wasije wakashindwa kuimaliza wakaambulia aibu hapa duniani. Watu walipokuwa na malengo duniani waliketi na kufikiri kwa makini, wakafikiri kisha wakapangwa kwa umakini, malengo yao yakatekelezeka upesi hapa duniani. Tatizo kubwa sio ukubwa wa lengo. Tatizo kubwa ni kukosa mpango ambao utatimiza lengo. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Ila leo nataka niweke wazi tena, ikiwezekana niondoe wasiwasi kabisa. Jamani, tunapokuwa na malengo, wajibu tulionao binadamu ni kumkabidhi Mungu hayo malengo, naye Mungu atatupatia mipango, nasi tutaitumia hiyo mipango, nayo malengo yatatimia. Tusijiulize itakuwaje, eh? Malengo yatatimiaje? Bali tumpelekee Mungu malengo, naye ataweka mioyoni mwetu mipango. Kazi yetu kubwa itatimia, malengo yetu makubwa yatatimia. Kumbe kazi yetu kubwa ni kubeba malengo, naye Mungu atatupa mipango. Ndio maana Yesu aliwahi kusema, na naomba tujiulize hili, tulitafakari. Njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini leo katika maandiko matakatifu Yesu anasema, moyoni mwako ukiamua kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni wa Kristo, maisha yangu nayakabidhi kwa Kristo, jikane nafsi yako, beba msalaba wako, kisha unifuate. Umekuja na mzigo, sasa unaambiwa ubebe msalaba wako tena. No, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapomfuata Yesu uje na lengo lako, umpatie Yesu lengo lako. Yesu atakupatia njia, atakufundisha, atakupatia ukweli, atakuweka huru, yaani atakupatia mpango wa maisha, atakupatia njia ambayo utaifuata hadi umebeba lengo lako, mpango utakaotekeleza ukatimiza lengo lako. Na hapo nadhani ndo tunaelewana kabisa kwamba njoni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, lakini kama unataka kunifuata, jikane nafsi yako, beba msalaba wako. Hilo jambo hapo linaeleweka. Unaweza ukasema hivi, Mungu atafanyaje mpaka lengo langu litimie? Ukijiuliza hivyo Mkristo, naomba niseme waziwazi, badala ya kuwa umebeba lengo lako, utakuwa umebeba wasiwasi wako. Umesahau lengo lako, umeanza kubeba wasiwasi wako. Kwa hiyo wewe beba lengo lako, Mungu ataleta mpango. Maandiko yanasema atawajalieni yote mngali usingizini, atakujalia yote pasipo wewe kujua siku wala saa. Yeye anatengeneza njia pasipo njia, atatengeneza njia pale ambapo huoni njia.
Alibadili maji kuwa divai. Aliumba mbingu na dunia bila kutumia chochote. Atakuonesha njia, atakupa mpango ili hiyo ndoto yako, lengo lako liweze kutimia. Mkristo, beba lengo lako, usiliache lengo lako. Mungu yupo, tena yupo karibu yako. Anaona lengo lililoweka moyoni mwako na anayo njia na mpango kwa ajili yako, kwa sababu wewe hapa duniani upo kwa ajili yake pia.